Kwa upande wa serikali tupo katika, yako mashirika ambayo tunashiriki nayo kwa pamoja katika ubia na mengine yale ambayo tunaubia, tutaendelea kuzungumza na wabia wenzetu kuona jinsi gani tunaweza kutumia soko la Dar es Salaam kuingia na kuongeza mitaji pale inapohitajika. Aidha, ushiriki wetu kama kwa zile taasisi za serikali ambazo tunazisimamia, tutaangalia pale ambapo tunahitaji mtaji, kuangalia kutumia huu mwanya wa hili soko la mtaji, kuona jinsi gani tunaweza kupata mtaji kwa kutumia lile soko la hisa la Dar es Salaam. Sio kila wakati lazima ukapate hela kutoka hazina. Kwa hiyo tumesema kwamba tutapitia kuona kama kuna uwezekano wa mashirika yetu yanaweza kutumia huu mwanya ambao wa hili soko katika kupata mtaji. Huo ndio ulikuwa ujumbe mkubwa kabisa ambao tulikuwa tunaungana, lakini mambo ya msingi ambayo wamezungumza na dhima kabisa ya shughuli hii ilikuwa ni kuhakikisha kwamba mashirika yanazingatia masuala ya kulinda mazingira, kutoa kwenye jamii, kuhakikisha katika taarifa zao kunakuwa na masuala ya mazingira wanayapa mkazo, masuala ya maadili. Haya yote ni ya msingi kwa biashara kukua kwa uhimilivu.
DSE Members Award ni kwa ajili ya kuwatambua pamoja na kuwapa zawadi wale ambao ni wanachama wa soko la hisa, kwa maana ya kampuni zilizoorodheshwa, kwa maana ya madalali wa soko la hisa pamoja na mabenki ambayo yanasaidia katika biashara ya soko la hisa, ili kuwapa zawadi katika maeneo mbalimbali ambayo wanapimwa na Sustainability Committee ambayo inafanya hili zoezi la kutengeneza vigezo na baadaye kuchanganua na kuwapa zawadi wale ambao wamekuwa wameshinda. Kwa hiyo kuna makampuni ambayo yameorodheshwa katika soko kuu, lakini vile vile katika soko la kukuza ujasiriamali, kuna madalali wa soko la hisa, kuna mabenki ambayo tunaita custodian bank, lakini vile vile vyombo vya habari wakiwa kama ni wadau wetu wakubwa. Vile vile katika kutoa hizi zawadi kuna eneo ambalo wao pia wanashindanishwa na baadaye kwenye eneo la digital, lakini vile vile kwenye eneo la print